Lakini hii ni ligi, mechi moja inapoisha maana yake furaha inamalizikia hapo hapo, maandalizi yanaanza kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo stori za leo hapa ni kwa mujibu wa tulivyojiandaa players wameshamalizika hapa, timu yetu inahamia kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania ambayo itapigwa siku ya tarehe 24 hapa hapa uwanja wa KMC. Kwa hiyo sio ngumu, lakini tunaanza maandalizi kuelekea mchezo huo. Ya ligi ni ngumu, sio kwa sababu Yanga amefunga goli 7 kwenye mechi mbili mkafikiri ni rahisi, kwa sababu na sisi tunajitahidi sana kuimprove kwa ubora. Mnachokiona mechi ya Namungo, mechi ya leo, bado Yanga yetu haijulikani, na wala asitokee mtu akawadanganya kwamba Yanga anafanya kimbinu cha ubora wake. Bado tutakuwa na muda wa kutosha wa timu kukaa pamoja, wachezaji wote, ziko signings zimewahi kufanyika, ziko signings zimechelewa. Kwa hiyo the more timu inacheza kufanya mazoezi, na mimi tutaendelea kuwa bora zaidi. Hicho unachokiona sasa hivi ni sawa na asilimia 25 tu ya kile ambacho mwalimu anakitengeneza kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunaamini baada ya mwezi hivi inshallah na wenyewe tutakuwa tumeimprove zaidi kutoka hapa kwenda mbele zaidi.
Kocha ametoka kusema kwamba watu wajiandae watalia sana kutokana na mechi nyingi ambazo Yanga itaendelea kushinda. Kwa nini?
Kocha hawezi kusema hivyo, hata kama sijamsikia hawezi kusema kwamba watu wajiandae watalia sana.
Amesema, amesema,
Hakuna, hawezi kusema hivyo.
amesema, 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 au tukuonyeshe klipu?
Nasemaje? Hawezi kusema hivyo. Nionyesheni hiyo clip, anasema kwamba watu wajiandae watalia sana, au mmetranslate vibaya kwamba watu watalia sana.
Amesema amesema,
Wakizungu rudia alisemaje? Hawezi kusema hivyo bwana.
Amesema bwana.
Mimi niwaambie tu, mwalimu anajenga timu yake na wote mmeona style of play ambayo tuko nayo, tunatumia nguvu kubwa sana. Kwa hii style of play ili uweze kumaintain na mechi ziko back to back, lazima tuwe na kazi kubwa kufanya kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa siku mchezaji anayeanza, wachezaji wote wanatakiwa wafike ile level ya kushindana. Na mnaona leo kwa mara ya kwanza Ngoma kapata muda wa kucheza, lakini Ngomara alikuwa aingie, Baka akarudi tena baada ya kuwa na hofu na majeraha. Kwa hiyo the more tunacheza, kwa the more pia players wengine watapata nafasi, lakini kuna kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha level ya timu kwenye style of play mwalimu anayoitaka kila mtu afike kwenye level hiyo. Tukishafika hapo nitakuja na mimi kuwaambia kwamba watu watalia. Lakini naona bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi kuendelea kupush. Kwa mfano leo tumecheza kwa spidi yetu dakika 15 za kipindi cha kwanza. Tulifunga goli la tatu, kila mtu aliamini mechi inaisha na goli 7, goli 8. Yes, tumecreate nafasi, lakini kuna wakati kama tempo ya timu ilishuka kidogo. Maana yake tunavaa kufanya kazi kubwa kwenye uwanja wa mazoezi ili dakika 90 kila mpira unaoguswa uwe mpira wa moto. Yaani kila mpira ukipasiwa mpinzani, itokee siku hapa kipa anamwanzia beki, beki atoe nje. Niambie sitaki lawama kwa sababu muda wote Yanga wanakuja wakiwa tofauti na mpira. Kwa hiyo bado kuna kazi tunaendelea kufanya uwanja wa mazoezi na ninaamini hiyo kazi baada ya mwezi inshallah wote matokeo yatakuwa kizuri. Yes, Sele amechelewa kujiunga na timu na itakuwa ni jambo la ajabu. Kuna watu ambao walianza kujiunga na timu mapema, wametrain na timu mapema, wameshaelewa angalau hata kwa asilimia 50, 60 za mwalimu anachokihitaji, wakaja wakamuingiza Sele kwenye kiwango. Sele anaendelea kupikwa pale klabu Town, wakati wake ukifika atakuja kuonekana. Hivyo hivyo hata Aziz Ki na yeye anaendelea kupikwa. Anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini anatakiwa aingie vizuri pia kwenye style of play ambayo tuko nayo. Yes, maana yake anatakiwa apikwe, atengenezwe. Yaani kila mtu aelewe mahitaji ya kimbinu yakoje, alafu anapewa nafasi. Sio hao tu, wapo wengi ambao bado hawajapata nafasi.
Wananiuliza.
Sio Sele, sio Azizi, bado hata Chuga hamjamuona akiwa anacheza.
Hilo swali hajauliza
Tunao wengi ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo naamini the more tunacheza na mechi ni back to back, mwalimu ataanza kurotate team, lakini unapo rotate team kila mmoja intensity yake itakiwa juu, ili mashabiki na wanachama wanaokuja kwanza, ambao hawajakuja leo wamekosa raha. Leo tumeenjoy kweli kweli. Pigwa msako hapa ukiwa jukwaani, kile kiingilio ya shilingi 10,000 ambacho umelipa unahisi kama umewapunja hivi Yanga, itakuwa 20,000, 30,000. Lakini niwaambie Jumatatu nayo ni siku, kuna mechi hapa na JKT, wametoka kufungwa leo na Polisi, maana yake watakuja kwa nguvu kubwa na wao, na sisi tuweke nguvu tuje kwa wingi kuisupport timu yetu inshallah.
Ali, mechi ya pili leo mnapoteza clean sheet, hampati clean sheet.
Hii ni udhaifu wa mabeki wenu au ni ugumu wa ligi ulivyo?
Kwanza hamna bingwa wa clean sheet mwisho wa msimu.
Eh?
Mwisho wa msimu kuna bingwa wa ligi mwenye pointi nyingi. Yes, shida yenu nyie, Yanga inaposhinda mnatafutaga ajenda ya kujadili. Yaani tujadili nini leo? Umeona leo tujadili nini? Ah, Yanga ameruhusu goli. Na nimeona mchambuzi mmoja kafanyiwa substitution Peter Shalulile kapost amefurahia kwamba leo hajarukaruka huyu. Kiwango cha mtu kuumia na Yanga ni kikubwa mno. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, sisi focus yetu ni kushinda pointi tatu. Hii ni ligi, hii sio sehemu kwamba leo afanye nani afanye nani. Goli afunge yoyote tupate matokeo ya pointi tatu ndio muhimu kwa Yanga. Hayo mengine yote ni extra. Diarra akuja nchi hii kwa malengo kama itafuta clean sheet kwa malengo yake. Amekuja hapa kusaidia Yanga kuchukua ubingwa. Hivyo kwa Shalulile, hivyo hivyo kwa yoyote yule. Wamekuja hapa kuisaidia timu kuchukua ubingwa na ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo ikitokea tumeshinda 4-1 alhamdulillah, 2-1 alhamdulillah, 3-2 alhamdulillah. Lengo ni pointi tatu na tutakuwa tunazipambania hizo pointi.
Ally Kamwe, kuna mechi mbili ambazo zimechezwa toka sasa mpaka sasa hivi, inaonekana kuna baadhi ya mashabiki na timu nyingine wanalalamika kuhusiana na huu mfumo wa FVS. Sasa mpaka leo labda mechi ya pili, wewe labda una maoni gani kutokana na huu mfumo, labda umekuja kusaidia au una nini?
Kwanza waandishi, kuna kitu mnakikosea. Aliyelalamika jana nimemuona na nimeona kwenye vyombo vya habari. Kimsingi yule ni shabiki, sio tena kiongozi kwa mujibu wa katiba ya timu yao.
Sio mwenyekiti.
Kwa hiyo maoni ya mashabiki muyatreat kwenye level hiyo hiyo ya mashabiki.
Cosmo, sogeza mic Cosmo.
Yule ni kiongozi wa zamani wa klabu yao ambaye ametoa maoni yake kama shabiki. Sasa kama mnabishana na BMT, Baraza la Michezo la Tanzania, mnasema huyu ni kiongozi katoa maoni, mnapotosha umma. Mwongozo yule ni shabiki, maoni yake ameyatoa kama Godi Yanga, kama anavyoweza kutoa nani yule Kisugu, anavyoweza kutoa pasi milioni, anaweza kutoa shabiki yoyote. Kwa hiyo ni maoni yake. Lakini sisi viongozi wa mpira sasa, sisi viongozi wa football, teknolojia hii toka imeanza mpaka sasa hivi, tukiwa wa kweli, imewapumzisha sana waamuzi na maneno yenu. Lawama, shutuma imewapumzisha. Kwa hiyo tutazame upande chanya, upande wa kama kuna mapungufu tuboreshe, lakini imeleta na watu wengi jua walikuwa wanaamini kwamba eti hii ikija ndio Yanga atakosa ubingwa, lakini inaanza kuturn kuwa tofauti, kwa sababu sisi mara zote ni timu iliyokamilika. Mnaona watu ambao ni watu wa hovyo, hawana nidhamu, kila mechi wanakula umeme, kila mechi wanakula umeme. Lakini sisi kwa sababu ni timu ambayo players wetu wanajitambua, wanacheza vizuri. We nisubiri sasa, mapema mngesema. Masela muda wote semaji semaji, kumbe kuna mtu mwambie anisubiri hapo mwanangu. Safi mwanangu, Yanga la bwana. Sasa na nyie msiwe kama teknolojia ya FVS ikataka kugeuza kamera kule, gasheni hapa hapa tumalize.
Tumeshageuza. Tumeshageuza.
Mshageuza?
Eh, tayari.
Kwa hiyo teknolojia hii bwana, mimi naiunga mkono, si kwamba kwa sababu hatujo si tumekataliwa goli mbili leo, sio tena goli za Shalulile mbili zimeamuliwa kuwa ni offside. Tulikuwa na tukio la penalty hapa pia limekataliwa. Maana yake na sisi pia kuna moment ilikuwa tunufaika kwa maamuzi ya kawaida, teknolojia imekataa. Kwa hiyo niwatie moyo bodi ya ligi, niwatie moyo TFF. Maoni ya mashabiki kama wale wa jana walitoa maoni wayapokee, lakini viongozi wa mpira tunaotambulika na katiba tuna support kwa 100% na teknolojia kama kuna mapungufu tutazungumza nao kwa ajili ya kuboresha, sio kwa ajili ya kunungunika na kulalamika. Teknolojia iendelee. Kwa mfano leo mmeona kila goli likiwekwa sio mpaka benchi la ufundi liite waamuzi, kwa sababu hawataki lawama, wanakwenda kulichungulia tena goli clear, si ndio? Baada ya pale wanamwambia waamuzi wakati tuendelee. Maana yake sasa tunapata waamuzi wanapumzika. Hawa nao wana watoto, wanawake, jamani, kwa walioyapitia sasa hivi, acheni teknolojia kidogo yapumzishe. Sasa hizi mechi imeisha hapa, refa alikuwa nani huyu? Siwebu huyu. Ikambi huyu, si ndio? Anarudi kwao Morogoro Ikambi, simu anachati tu na mkewe au mchumba. Lakini ilikuwa mechi inaisha kama hivi, anapanda basi anaogopa. Simu ikiingia tu anapelekewa moto. Kwa hiyo tunawatia moyo bodi ya ligi, teknolojia iendelee, na kama kuna mapungufu yataboreshwa, tuendelee kupata. Kuna mechi nimesikia haikuwepo, sijiridhisha. Kuna mechi nimesikia kwamba haikuwepo jana.
Mechi ya Kagera na Singida.
Hayo ndo maeneo ya kuimprove.
Sababu ili haki itendeke, maana yake inabidi kila sehemu itumike. Isitumike tu kwenye mechi moja. Hayo ndio maeneo ya kuimprove, waangalie changamoto ya nini, iende ikaimprove kila mechi, kuwe kuna hiyo teknolojia na watu waenjoy. Mechi ya Azam ishaanza kamili dakika 8, leo nikamwangalie Ibenge. Hapana, ya kwanza nimpongeze mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti ambaye katiba ya Simba Sports inamtambua, mwenyekiti ambaye sasa hivi ana nguvu na wanachama. Mambo yale ya 51 49 serikali ilikuwa mwenendo wake vizuri. Kwa hiyo ni mwenyekiti ambaye anastahili kuheshimika. Mimi nimpongeze kwa ukomavu wake. Alikuwa yuko safarini, alikuwa na msiba mwingine tena kwao, amekwenda kushiriki, lakini akaendesha gari akaja kushiriki pia kwenye kumuaga mzee wetu Kifukwe. Kwa ni jambo la ukomavu. Unajua kuna wakati utani wa jadi unaendelea, lakini kuna wakati mambo ya msingi yanatakiwa yafanyike kwenye msingi wake. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga, kwa sababu mimi kama msemaji nimejisikia raha leo, tumemshoot vizuri mwenyekiti Murtaza Mangungu, tumempiga picha nzuri, ametoa speech nzuri na tumempandisha. Kwa mfano ukiangalia kwa kipindi cha miezi miwili, licha mwenyekiti Murtaza Mangungu kuwa mwenyekiti wa Simba, lakini kwa kipindi cha miezi 2 kapostiwa na Yanga peke yake. Timu yake haijawahi kumpost kipindi cha miezi 2. Kwa maana yake, asante.